Niipongeze serikali kwa kutaka kubinafsisha bandari. La kwanza, kuna watu wanatumia bandari kisiasa badala ya kutumia kuelezea bandari kwamba wafanya biashara wa bandari wanaathirika vipi. Kwa sababu sasa hivi wengi wanaopiga kelele kati yao hakuna anayefanya biashara. Kuja kwa viongozi wa dini, wengi hawafanyi biashara. Na hata mizigo ya kidini inapoletwa kupitia bandarini lazima zishushwe haraka sana, kwa sababu wale ni VIP na wana heshima zao. Lakini pia wanasiasa hawa hakuna hata mmoja anayefanya biashara au anayekutana na adha ambaye mfanyabiashara wa bandarini anakutana nayo. Lakini vile vile watu wanapotosha umma, hawawaelezi kwamba kubinafsisha bandari kuna faida gani, na bandari kabla ya hiyo DP kwamba wabinafsishiwe, bandari ilikuwa inasimamiwa na nani, na mtu aliyebinafsishiwa au aliyekuwa wakala. Maana yake ni kwamba watu hawaambiwi ukweli, watu wanalishwa matango pori. Lakini sio hivyo tu, hawa DP wanaposema wabinafsishiwe, wewe tayari wameshaeleza mikakati yao, wataipa serikali zaidi ya trilioni 26 ndio atatoa. Huyu aliyekuwepo anatoa trilioni 7. Hapo kuna tofauti. Huyu DP anaajiri watu 78,000. Huyu aliyekuwepo ameajiri watu 21,000. Maana yake Watanzania wengi wanakwenda kuneemeka kupata ajira na sio makelele. Hawa wanasiasa kama vyama fulani hawana la kuambia Watanzania watawafanyia nini. Ni watu wanaishi kwa mitego na umbea tu, kutafuta maneno ambayo wao itawafanya waweze kusikika tena baada ya wao kutokuwa na hoja ya kuambia Watanzania hawaelewi. Mimi nachotaka niombe na nimuombe pia Mheshimiwa Rais, kama anaangalia au anasikiliza mawazo ya viongozi wenzake ama na wananchi wenzake, aongee na wafanya biashara wanaotumia bandari, akutane na wafanya biashara wa Tanzania na wa nchi za nje ambao wanatumia pia bandari zetu kama Kongo, Rwanda na nchi zingine zile ambazo wanatumia bandari zetu. Wale watakapotoa kauli yao kwamba kuna haja ya mzigo kufika bandarini na kuondoka kwa wakati, basi wao ndio wasikilizwe. Lakini kama wakasema wao wanapenda mzigo wao kukaa bandarini zaidi ya mwezi, kama kuna mama moja Dar es Salaam nimemwona kwenye mtandao akiongea na akielezea, kama wataona hivyo ndio bora, basi ifanyike moja na hili swala lifanyike na uwe na ukomo wa watu kupiga propaganda mtaani. Vyama vya siasa viko kwa ajili ya kukosoa serikali, kwa ajili ya kupelekea wananchi maendeleo kama afya, barabara na kadhalika. Lakini sasa tayari hawa watu hawana hoja hiyo tena. Tuna barabara, tuna hospitali, tuna mashule na pia kuna mambo mengi ambayo serikali imefanya. Sasa kwa sababu hiyo wapinzani wetu wanakosa jambo la kusema, na ndio maana mimi naomba serikali ifanye mpango ikutane na hawa wafanyabiashara, na sisi tunaunga mkono, kwa sababu sasa hivi ukienda hata huko kijijini watu wa vyama vya siasa wamepeleka sumu. Mtu hata ambaye hajui bandari inashughulika na nini, mchunga ng'ombe kama mimi hapa, anaambiwa kwamba anasema bandari imeuzwa. Unaambia bandari ni nini? Hajui hata hiyo bandari iliyouzwa ni kitu gani. Kwa hiyo mimi nakuomba sana na nashukuru sana kwa kunihoji kwamba hayo ndio mawazo yangu, na na imani hayo ndio mawazo ya watu wanaoitakia Tanzania amani. Watu wengi wanataka kutumia bandari kuharibu amani ya Tanzania. Watu wengi wanatumia bandari kwa kutaka kuvuruga muungano wetu. Huu muungano ni tunu mzee. Watu kuungana na kufanya kazi pamoja na kuwa ndugu. Hakuna wa upande ule wala wa upande huu. Nchi hii haina udini, nchi hii haina mkoa wala wa bara wala wa visiwani. Sisi wote ni Watanzania, tulishaunganishwa na waasi wa taifa hili, baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na mzee wetu Ahmed, mzee wetu Amani Abeid Karume. Kwa hiyo haya mambo mengine haya ya kutengeneza usumbufu wa kutaka kuwagawa Tanzania, Rais ana mamlaka ya kumaliza hili kwa kukutana na wafanya biashara. Maneno ya wanasiasa na maneno ya viongozi wa dini. Viongozi wa dini tufanye kazi ya kutubisha watu wanaoibia serikali, tufanye kazi ya kutubisha watu wanaotaka kuleta ndoa za jinsia moja, wafanye hiyo kazi. Hiyo ndio kazi ya viongozi wa dini. Lakini pia kushauri ni muhimu. Lakini kwenye hili tusijiingize kwa sababu serikali inaibiwa, na si ajabu.
Wale wanaoibia bandari ndio wanaowafinance hawa watu wanaopiga kelele mpaka povu zinawatoka. Kwanza watu wanapodandia swala la mkataba ni wanawai gari kwa mbele, kwa sababu makubaliano kwamba tutafanya biashara pamoja, tutashirikiana kibiashara, hayo ndio yaliyokuwepo. Swala la mkataba bado nchi na nchi zimekubaliana. Tanzania imekubaliana na wale, ile makubaliano ndio wamekubaliana. Na swala la kubinafsisha kwamba mkataba wanabinafsisha, mkataba umetengenezwa kwa ajili ya ubinafsishaji, bado hiyo bado. Na kama kuna mtu mwenye ukweli ndani yake aletwe mkataba umesainiwa na wanasheria gani, imesainiwa na watu gani, imesimamiwa na nani? Hakuna. Na nataka nikuambie, Tanzania tuna wasomi wako very active, wako wasomi wanaoelewa nchi yao, wako wazalendo wanaoelewa nchi yao. Hawa wanaopiga kelele ni wahuni tu, hamna wanachokijua wale. Aha, nisikilize kwanza, mimi ni Mkatoliki, lakini kwa Katoliki sio kila kitu nakubaliana nayo. Kanisa letu la Katoliki kwanza tuna matatizo mengi. Mara tunaambiwa kuna watu wanafanya mambo mengine yale mabaya na nini, wakemee hayo. Swala la bandari waachie serikali na wao wasijiingize bila kutafakari, sababu hata huo waraka wao wenyewe wanatofautiana, wanasema tulichozungumza sicho, walichozungumza sicho. Na ungesikiliza kauli ya baba askofu wa kanisa la KKKT, ameweka mambo vizuri. Waraka ule wa Katoliki wanachozungumza na kinacho na mawazo ya serikali ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu hivi mimi na wewe tukubaliana, ndugu mwandishi, kwamba tutafanya biashara, tukaweka makubaliano kwamba tutafanya biashara, tunaanza lini? Hakuna. Sasa ikishasemekana kwamba tutafanya, maana yake wewe fanya mchakato wako na sisi tufanye mchakato wetu. Baada ya muda tutakapokwenda kwenye ule mkataba sasa ndio tutaandika kwamba, na hakuna mkataba usiokuwa na ukomo. Kuna mkataba wa miaka 5, kuna mkataba wa miaka 10, lakini kwa mkataba wa hela nyingi kama ile inaweza ikawa labda miaka 20 au miaka mingapi, siwezi kusemea serikali. Lakini ule mkataba una kitu kinaitwa review, lazima kuna mapitio kwamba kila baada ya muda tunauboresha. Sasa hawa wanaosema mkataba, kama kweli wanao, waweke kwenye magazeti mkataba ambao wanatembea nao ili Watanzania waone, kuliko wao wanatembea na midomo, hakuna karatasi, hakuna chochote, ni boyoyo tu, wanatoa povu tu, hakuna kitu chochote pale.
Ulienda kanisani Jumapili?
Kwanza ndio nimeenda. Wakati wanaposoma mimi nilitoka nje kwa sababu ile sio kazi yao. Wanatakiwa wapige vita ulawiti, wanatakiwa wapige vita vitu vya aina hiyo, wanatakiwa wapige vita kukemea ufisadi, wanatakiwa wapige vita kukemea uasherati na vitu kama hivyo. Lakini kama hii mambo mengine hii, mimi alipokuwa anasoma niliondoka kwa sababu mimi sijapelekwa, nienda kanisani kwa imani, sikwenda kwa ajili ya siasa. Siku nikitakiwa niende kisiasa nitavaa shati langu la chama changu, naenda kusema swala la chama changu pale.
Kwani mheshimiwa, wakati uliapa kwa kutumia nini?
Niliapa kwanza niliapa kwa kushika kanuni ya baraza la madiwani, lakini pia kwa Biblia. Biblia yangu inasema usiseme uongo na usikae kushabikia uongo. Mimi siwezi. Unajua nikupe tu siri moja. Biblia inamchukia sana mfitini. Mfitini ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ni mfitini, na kinachofanyika hapa ni fitina juu ya serikali, aidha kwa sababu huyu mama sio wa hii sehemu. Naona kama kuna shida ya mambo ya imani kwamba huyu wao ni Mzanzibari, huyu wao sijui ni nini, huyu wao na vitu kama hivyo. Lakini nataka nikwambie Tanzania yetu tunapoichokonoa chokonoa, siku moja tutakuja kulia kilio cha kusaga meno. Hiyo itatuumiza sana. Ile Biblia unashika ili kiroho uwe mwaminifu kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio lengo la kushika Biblia. Kwamba wewe Biblia yako inakuambia usile rushwa, usifanye hivi, usifanye hivi, mambo yote mabaya. Ndio Biblia inakufanya, ndio inakulinda nayo, sio vinginevyo. Sio kwamba kanisa ikileta kitu, kwani wale watu wa kanisa nao si binadamu kama wale? Hata nimesoma seminari mzee. Nisikilize, ukilishwa matango pori usioyajua unaweza ukashangilia, lakini kwa sisi tunaojua, ndio maana mimi niliondoka kanisani. Makubaliano ni mazuri, hakuna mkataba pale. Mimi ukiniambia mkataba nakataa, kuna makubaliano. Kwanza viongozi wanachozungumza wanasema tuna mkataba wa makubaliano ya kufanya, lakini mkataba wa bandari hakuna. Umesainiwa wapi? Umesainiwa wapi? Maana kama mkataba wa bandari upo, maana yake leo huyu DP angekuwa tayari yuko wapi? Yuko bandarini anafanya kazi. Nyie hamumtaki DP kwa sababu gani? Kwa sababu wale ni Waarabu au? Sisi tunachotaka, tunaangalia uchumi. Tunahitaji barabara, Tunahitaji elimu, tunahitaji afya, tunahitaji vitu vingi katika nchi hii. Na ukae ukijua kwamba serikali haina shamba, shamba la serikali ni fedha kama hizo. Sio, sijaelewa wala sikutaka. Mimi baada ya kusema tu anasoma waraka, mimi kilichonipeleka ni kwenda kusali. Baada ya hapo niliachia mawaraka wao.
Kwa nini?
Haihusiani. Yaani tunatoka kwenye reli. Tunatoka kwenye reli. Tunatoka kwenye reli. Unajua, sikiliza. Biblia inasema usichanganye siasa na dini, maana sasa unakuchanganya mafuta na maji. Maana yake maji inatafuta namna ya kuingia kwenye maji, maji inatafuta namna ya kufukia mafuta, inashindikana. Sasa maana yake ni kwamba siku moja tutakuja kutengeneza taifa ambalo silo, na watakaohukumiwa wa kwanza ni hao viongozi wa dini zetu, kwa sababu wanatupotosha. Ndoa mzee na DP ni vitu viwili tofauti. Kwani ndoa si wanafunga na kesho nyingine inavunjika? Wewe watu wangapi wameenda mahakamani wanadai talaka, na waliofungisha ni hao viongozi wa dini, na hawajafuatilia kwamba kwa nini inavunja ndoa, na imeandikwa kilichounganishwa na Mungu binadamu asikitenganishe, mbona inavunjika? Ni kwamba swala la DP na dini haihusiani. Swala la DP na dini haihusiani. Wachumi wapewe nafasi ya kufanya kazi yao, wataalam ama wanasheria wapewe nafasi ya kufanya kazi yao, na watafiti wafanye kazi yao. Wao wanaleta waraka wao, lakini mkataba hawaleti kwa wale watu kwamba kuna side A, mkataba unasema hivi, wasome mpaka mwisho, alafu imesainiwa na nani. Wakisha kumaliza kueleza hivyo basi, alafu sasa watasema sisi maoni yetu haya hapa, kwa sababu wao wanafanya ushabiki, wala hawaishauri serikali. Sababu wao ushauri wao wangesema kabla hamjaingia mkataba mchukue tahadhari zifuatazo, mwe na mkataba unaolinda nchi ama unaolinda maslahi ya Tanzania. Hiyo ndio ilikuwa angefanya hivyo, lakini wao wanakuja kana kwamba huyu kiongozi wa nchi hana uchungu na Tanzania. Nani kakudanganya? Mama wa watu ameboresha utalii. Leo hawa watu sadaka za madola sasa hivi, nenda pale St. Teresa inatangazwa imetolewa na dola kadhaa, unafikiri imetoka na si jitihada za mama? Ile kipindi ambayo utalii ulikuwa umekufa, nani alikuwa anatoa tena sadaka ya dola? Hakuna. Kwa hiyo mimi nachotaka nikuambie ndugu wangu, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Biblia inasema heshimuni mamlaka zilizokuwepo, maana zimewekwa na Mungu. Maana yake wanaovunja kuheshimu mamlaka zilizowekwa na Mungu itakuwa ni viongozi wa dini. Kauli yangu ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kutana na wafanya biashara wanaojua wanachokutana nacho bandarini. Sisi wapiga kelele huku barabarani, achaneni na sisi, maana hakuna padri au hakuna askofu, hakuna mchungaji, hakuna shehe anayefanya biashara. Nendeni mkaongee na watu wanaoathirika na bandari. Wao ndio wana majibu mazuri, na wao ndio watakuwa na kauli ambayo itawafurahisha Watanzania ama itawafanya Watanzania waelewe nini kilichopo ndani ya bandari.